Ya kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na masuala ya mazingira, bodi kupitia Wizara ya Maji ni kwamba hili ni jambo ambalo inabidi wananchi wote waelewe. Mwanzoni watu walifikiria kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni kama hadithi, lakini sasa hivi unaweza kuona tuna mifano maeneo mbalimbali ya kwamba maji ambayo tulikuwa nayo zamani sio maji ambayo tunayo, mito ambayo tulikuwa nayo zamani sio mito ambayo tunayo. Lakini pia mabadiliko ya tabia nchi, sasa hivi una kipindi kirefu cha ukame na una kipindi cha mafuriko makubwa. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Ya kwamba tutumie fursa hizi zote mbili, ya kwamba fursa ambapo tuna maji mengi, mafuriko, maji haya yaweze kuvunwa, yaweze kutumika kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Wakati ambapo kuna muda mrefu wa ukame, basi kama watu wa kilimo watumie teknolojia ambazo zinahimili na zinatumia maji kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kwenye maeneo yote, kwenye mazingira pia tunawahamasisha wananchi ya kwamba wasiharibu vyanzo vya maji, na ndio maana unaona sasa kwenye ofisi za mabonde tunafanya kazi watu wa misitu, watu wa madini, watu wa nishati, watu wa mashamba makubwa, ili kuweza kuhifadhi mazingira, ili mwisho wa siku miundombinu tunayoiweka isije ikawa tembo mweupe ambapo hakuna maji. Lakini nachoweza kusema sasa hivi kwa kweli tunaanza kupiga hatua kama alivyosema mwenzangu, ya kwamba uelewa unaongezeka, ushirikishwaji wa wadau unaongezeka, na naamini tunavyokwenda mambo mengi mazuri kuhusu utunzaji na uwekezaji kwenye rasilimali ya maji utakwenda vizuri.
Lakini ya pili, uelewa wa watu kuhusu sheria na sera bado ni mdogo kidogo, na mifano mizogo ambayo tumeiona kwenye eneo hilo, wafugaji walikuwa hawaelewi kwamba wanahitaji kuwa na vikundi vyao au kampuni. Wao wanaenda tu na ng'ombe zao wanafuga hivyo. Sawa sawa na wavuvi. Wavuvi pia hawaelewi kwamba wana haki, wavuvi wana haki na wao ya kupata leseni za kuvua kwenye maji. Wao wanafikiri maji kama ilivyo kwa Mungu ni ya kwao na samaki watakuwepo wakati wote. Lakini kimsingi serikali inaendesha kwa mifumo hiyo. Unapewa leseni ndio unaweza kuvua, unapewa leseni unaweza kuendesha vyombo kwenye maji. Na mengine ambayo tumeona makubwa ni uchafuzi, lakini pia uharibifu wa mazingira ambao unaathiri vyanzo vya maji ambavyo italetea upungufu wa upatikanaji wa maji ya endelevu.
Tunashukuru shirika la Mashahidi wa Maji kutoka Morogoro, walikuja wametuja kutuhamasisha, kutuelimisha kuhusiana na ufuatiliaji wa masuala ya maji. Na kweli baada ya kupata hiyo elimu, kweli tuna sisi wenyewe kusaidiana na wao, tumefuatilia, nadhani kidogo tumepata unafuu.
Tangu ulivyoingia mradi huu kijijini kwetu, kwa kweli tunashukuru. Sasa hivi kuna utumiaji mzuri wa maji, hasa hususani mashambani. Watu walikuwa wanachukua maji kiholela. Sasa hivi maji yanatoka kwa kibali na tukakutanishwa na wafugaji. Sasa hivi tunaelewana na wafugaji, nao wanapatiwa maji vizuri. Walikuwa wanasumbua kwa mifugo yao, wanakuja hadi kwenye mto wanauharibu, wanakula mazao kwa kufuata maji.